Majina naitwa Orsolina Tolage, natoka Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, Sehemu ya Elimu ya Afya kwa Umma. Tuko hapa tukijengea uwezo asasi za kiraia kutoka katika mkoa wa Mwanza na Shinyanga, halmashauri ya Magu, Sengerema, Ukerewe na Misungwi. Lakini kutoka katika mkoa wa Shinyanga tuko na halmashauri ya Msalala, Kishapu na Shinyanga Manispaa. CSOs hawa ni wale wanaotekeleza miradi mbalimbali kwenye jamii kwa kushirikiana na timu za uendeshaji wa huduma za afya za halmashauri. Mwaka jana tulifanya mafunzo haya haya ambayo tutayaendesha hapa, ambayo ni mafunzo haya yanahusu namna gani ya kushirikisha jamii katika kutatua changamoto, kupanga na kutekeleza mikakati mbalimbali watakayojiwekea. Lengo kubwa ni kuendelea kuboresha huduma za afya hapa nchini. Kwa hiyo mafunzo haya yanaitwa Tathmini Shirikishi ya Kijamii. Kwa lugha nyingine tunasema ni Community Scorecard Training. Kwa hiyo mafunzo haya yatawajengea uwezo hawa namna gani wataweza kutekeleza hii afua ya ushirikishaji wa jamii katika kutatua changamoto zao, lakini pia kuweka mipango madhubuti ya kuweza kutekeleza pale ambapo wanaona kuna viashiria ambavyo havifanyi vizuri kutoka kwenye vituo vya huduma wanazopokea huduma wananchi. Kwa hiyo tathmini shirikishi ya kijamii inashirikisha wananchi kukaa kwa pamoja, kujadili na kuweza kuweka mpango mkakati wa namna ya kuondoa ile changamoto ili waendelee kuboresha huduma kwenye vituo vyao. Kwa hiyo tunawajengea uwezo hawa asasi za kiraia ili kwa pamoja watashirikiana na timu za uendeshaji huduma za afya za halmashauri ili kuweza kutekeleza afua hii ya tathmini shirikishi ya kijamii. Kwa hiyo watakuwa hapa kwa muda wa siku 5, watajengewa uwezo na baadaye wataendelea kutekeleza afua hii, na sisi kama serikali kwa kutumia miongozo iliyopo tutakuwa tunashirikiana nao katika kuhakikisha tunafuatilia na tunafanya tathmini ya hizo shughuli ambazo wanazifanya, lakini mwisho wa siku tunataka tuone kuwe na matokeo chanya ya mabadiliko kwa wanajamii, kuwe na mabadiliko chanya ya tabia ambayo yanapelekea kuto kufanya vizuri katika vile viashiria. Kwa mfano, tunaposema kina mama kuchelewa kuanza kliniki, kwamba kwa nini kina mama wanachelewa kuanza kliniki? Je, tatizo liko kwenye upande wa utoaji wa huduma au liko kwa wapokea huduma? Kwa hiyo wapokea huduma nao watakaa na kujadili kwa nini kunakuwa na changamoto ya kutokuwahi kwenda kliniki kwa wakati. Kwa hiyo watakaposema zile changamoto zao, na wale watoa huduma nao watasema kwa upande wao changamoto ni nini, basi watakaa pamoja na kujadili na kuweka mpango kazi wa namna ya kuweza kuondoa hiyo changamoto ya kina mama kuchelewa kuanza kliniki, na hivyo kuweza kufanya kile kiashiria kukipima kiweze kufanya vizuri. Baada ya muda fulani watakuwa wameshaweka mpango kazi wao kwamba baada ya miezi miwili au mitatu tutahakikisha kwamba hiki kiashiria cha kina mama kuwahi kliniki kimeongezeka ubora wake.